Moja kati ya mchezo ambao ni mgumu sana kwa siku ya leo ni pamoja na mchezo wa JKT na Yanga Africans katika dimba la mitaa ya huko Isamuyo, yani Meja Jenerali Isamuyo, mitaa ya Mbweni, ambapo mchezo umekwisha kutamatika kwa goli ya 0-0, ambapo JKT leo wameweza kukaza na kusema kwamba kuweza kutokukubali unyonge, kwa maana wenyewe wana uwezo wa kufanya makubwa sana katika hususa katika ligi hii ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukuliwa serious kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora zao za Young Africans zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi ni kama kuna dhuluma ambayo naweza nikasema kwamba imefanyika, lakini pia ubora wa Young Africans umekuwa huko be punctuality, so naweza nikawapa kongole kwa maana wako vizuri kweli kweli. So hichi ni kitu ambacho nimeamini kwamba watakuja kufanya makubwa sana hususa katika soka la miaka ya baadaye. Bana, mechi imekwisha kutamatika, goli ni 0-0. Dakika 45 ya kwanza na dakika 45 ya pili zimekuwa ni dakika ambazo ni bora kabisa kwa Young Africans. Kile ambacho wamekifanya basi kina deserve kuona kabisa Yanga wana mfumo sahihi sana katika swala zima la kifootball. Wamefanya kile mbinu ambazo wameziamini basi huenda zikazalisha matokeo makubwa, basi waamini kile ambacho wamekiamini. Bana, tumeweza kushuhudia goli la Joseph Guede ambapo aliweza kupiga lakini pia likaweza kukataliwa na kocha. So ni maamuzi ambayo pengine ni sahihi au sio sahihi, lakini pia kwa taarifa ambazo zinasema hivi, Jenerali Saidi Kazumala ameweza kusema kwamba ni kama wameonewa Young Africans kwa sababu na wanaamini kwamba VAR ziweze kuweka katika mchezo wa ligi kuu hususa ligi hii ya NBC Premier League. Hii ni according to yeye kuamini kwamba waliweza kunyima goli la wazi kabisa na refa huyo refa Mbongo, ambapo ameweza kusema kwamba wamenyimwa. So hiyo ni according to yeye, ambapo amejaribu kutathmini na kuona mtazamo wake uko sahihi kabisa, na amesema kwamba ni kama wametunyima goli, so wanapaswa kupewa hilo goli and then kuvuka mpaka boda. Katika msimamo wa ligi tumeshuhudia kwamba Young Africans wamekuwa na jumla ya alama 59 wakifuatiwa na Azamfc, lakini pia wakishika namba 3 Simba Sports Club ambao ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. According to Jemedari sema kwamba ni kama wamenyimwa goli, so wamenyimwa goli ambalo ni la wazi, so ni kama wamefanya sio sahihi kabisa, wanapaswa wapewe goli lao then waweze kuongeza alama 3 ambazo zitakuwa ni sahihi kabisa kwao na kuwapa tiketi ya kuelekea katika hatua inayofuatia katika mchezo, lakini pia kuweza kushika nafasi nzuri kweli kweli. Hiyo ni according to Jemedari Said kuamini kwamba wameweza kunyima goli la wazi kabisa. Moja kati ya mchezo ambao ni mgumu sana kwa siku ya leo ni pamoja na mchezo wa JKT na Young Africans katika dimba la mitaa ya huko Isamuyo, yani Meja Jenerali Isamuyo, mitaa ya Mbweni, ambapo mchezo umekwisha kutamatika kwa goli ya 0-0, ambapo JKT leo wameweza kukaza na kusema kwamba kuweza kutokukubali unyonge, kwa maana wenyewe wana uwezo wa kufanya makubwa sana katika hususa katika ligi hii ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukuliwa serious kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora zao za Young Africans zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi ni kama kuna dhuluma ambayo naweza nikasema kwamba imefanyika, lakini pia ubora wa Young Africans umekuwa huko be punctuality, so naweza nikawapa kongole kwa maana wako vizuri kweli kweli. So hichi ni kitu ambacho nimeamini kwamba watakuja kufanya makubwa sana hususa katika soka la miaka ya baadaye. Bana, mechi imekwisha kutamatika, goli ni 0-0. Dakika 45 ya kwanza na dakika 45 ya pili zimekuwa ni dakika ambazo ni bora kabisa kwa Young Africans. Kile ambacho wamekifanya basi kina deserve kuona kabisa Yanga wana mfumo sahihi sana katika swala zima la kifootball. Wamefanya kile mbinu ambazo wameziamini basi huenda zikazalisha matokeo makubwa, basi waamini kile ambacho wamekiamini. Bana, tumeweza kushuhudia goli la Joseph Guede ambapo aliweza kupiga lakini pia likaweza kukataliwa na kocha. So ni maamuzi ambayo pengine ni sahihi au sio sahihi, lakini pia kwa taarifa ambazo zinasema hivi, Jenerali Saidi Kazumala ameweza kusema kwamba ni kama wameonewa Young Africans kwa sababu na wanaamini kwamba VAR ziweze kuweka katika mchezo wa ligi kuu hususa ligi hii ya NBC Premier League. Hii ni according to yeye kuamini kwamba waliweza kunyima goli la wazi kabisa na refa huyo refa Mbongo, ambapo ameweza kusema kwamba wamenyimwa. So hiyo ni according to yeye, ambapo amejaribu kutathmini na kuona mtazamo wake uko sahihi kabisa, na amesema kwamba ni kama wametunyima goli, so wanapaswa kupewa hilo goli and then kuvuka mpaka boda. Katika msimamo wa ligi tumeshuhudia kwamba Yanga Africans wamekuwa na jumla ya alama 59 wakifuatiwa na Azamfc, lakini pia wakishika namba 3 Simba Sports Club ambao ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. According to Jemedari sema kwamba ni kama wamenyimwa goli, so wamenyimwa goli ambalo ni la wazi, so ni kama wamefanya sio sahihi kabisa, wanapaswa wapewe goli lao and then waweze kuongeza alama 3 ambazo zitakuwa ni sahihi kabisa kwao na kuwapa tiketi ya kuelekea katika hatua inayofuatia katika mchezo, lakini pia kuweza kushika nafasi nzuri kweli kweli. Hiyo ni according to Jemedari Said kuamini kwamba wameweza kunyima goli la wazi kabisa. So hiyo ni according to yeye. Una mtazamo gani? Niachia bana comment, tapitia maoni yako. Moja kati ya mchezo ambao ni mgumu sana kwa siku ya leo ni pamoja na mchezo wa JKT na Yanga Africans katika dimba la mitaa ya huko Isamuyo, yani Meja Jenerali Isamuyo, mitaa ya Mbweni, ambapo mchezo umekwisha kutamatika kwa goli ya 0-0, ambapo JKT leo wameweza kukaza na kusema kwamba kuweza kutokukubali unyonge, kwa maana wenyewe wana uwezo wa kufanya makubwa sana katika hususa katika ligi hii ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukuliwa serious kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora zao za Yanga Africans zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi ni kama kuna dhuluma ambayo naweza nikasema kwamba imefanyika, lakini pia ubora wa Yanga Africans umekuwa huko be punctuality, so naweza nikawapa kongole kwa maana wako vizuri kweli kweli. So hichi ni kitu ambacho nimeamini kwamba watakuja kufanya makubwa sana hususa katika soka la miaka ya baadaye. Bana, mechi imekwisha kutamatika, goli ni 0-0, dakika 45 ya kwanza na dakika 45 ya pili zimekuwa ni dakika ambazo ni bora kabisa kwa Yanga Africans. Kile ambacho wamekifanya basi kina deserve kuona kabisa Yanga wana mfumo sahihi sana katika swala zima la kifootball. Wamefanya kila mbinu ambazo wameziamini basi huenda zikazalisha matokeo makubwa, basi waamini kile ambacho wamekiamini. Bana, tumeweza kushuhudia goli la Joseph Guede ambapo aliweza kupiga lakini pia likaweza kukataliwa na kocha. So ni maamuzi ambayo pengine ni sahihi au sio sahihi, lakini pia kwa taarifa ambazo zinasema hivi, Jenerali Saidi Kazumala ameweza kusema kwamba ni kama wameonewa Yanga Africans kwa sababu na wanaamini kwamba VAR ziweze kuweka katika mchezo wa ligi kuu hususa ligi hii ya NBC Premier League. Hii ni according to yeye kuamini kwamba waliweza kunyima goli la wazi kabisa na refa huyo refa Mbongo, ambapo ameweza kusema kwamba wamenyimwa. So hiyo ni according to yeye ambapo.